Gachagua alitaka 200 billion, Ruto akamwambia chukua 10 million. Kama utaki kanyaga kubwa kubwa. Na Gachagua akakanyaga kubwa kubwa. Saa hii Gachagua ndiye anajua ati watu wa Mount Kenya inafaa kuwa united. Wakati Uhuru alikuwa anawaambia hamkusikia. Watu wa Mount Kenya tunawapenda sana, lakini mmeshajua Uhuru alikuwa anawaambia nini. Kuleni ujeuri yenu, mlichopanda ni ukipanda wimbi utavuna wimbi, ukipanda kunde utavuna kunde, ukipanda sukuma utavuna sukuma. So nyinyi mlisema Raila Odinga ni mzee aende Bondo, Uhurukenyatta ni mlevi aende, mkachukua ndugu ya Yesu Kristo mkubwa ambaye aliingia State House akatoa pombe zote akaweka maminiskirt wakinomanga. State House ndio lodging ya wakinomanga, wanakuliwa huko kila wakati. Kesho imeshatengenezwa chakula ya 2 million kila wiki, 2 million watu wanakula State House. Pombe ilitolewa. Ruto finya hao, bado hujawafinya button, finya hao. Juzi wamefanya maandamano ya kahawa, bado mjafanya, usiwalipe. Wametesa hii nchi vya kutosha, ndio wanaonanga hao ndio kusema. Na sisi kama watu wa Western tuko sawa. Sisi walisema miwa yetu walikula mpaka ikaanguka. Sasa hatunanga hope. Waluya na Wajaluo hatuna hope ya maisha, tuko tu. Ndio unaona watu wametubeba ujinga, ati sukari inatengenezwa Mumias inakuja kukaguliwa hapa Mount Kenya, samaki inatolewa Nyanza inakaguliwa hapa Mount Kenya. Na mimi naulizanga haki ya Mungu, viongozi wa Nyanza na viongozi wa Western, mlikuwa wapi hizi kampuni zikiundwa? Utoe samaki Nyanza ikuje iangaliwe hapa Mount Kenya, na Mount Kenya wanya kidimbwi ya kuchimba samaki. Utoe sukari Western unaleta Mount Kenya ati ikaguliwe original na fake. Yaani wamedharau Waluya vya kutosha na Wajaluo vya kutosha. Pia nyinyi Ruto, chukua kampuni ya majani peleka Rift Valley. Wakichuna majani kwao wapeleke Rift Valley, iangaliwe ndio irudishwe, ndio wajue. Ulisema siku moja na nukuu, Ruto akisema Citizen wakimwoji akasema kama kuna watu wako na shida na Wakikuyu ni Wakalenjin na mdomo yake, na ndio yeye anatimiza ndoto zake. Alisema akiingia hapo mtu yeyote ambaye ako Rift Valley ni Mkikuyu ataenda kwao. Saa hii wananipigia simu wanafukuzwa, hata biashara hawafanyi, wanaenda. Toa hao watu Mount Rift Valley waende kwao, watoe. Toa. Juu wewe mwenyewe ulisema ukiingia watajua wajui. Saa hii unaonyesha, ulisema kisu yenye ulipewa si ya kukata mboga na kufanya kazi. Fanyia hiyo kisu kazi, fanyia hiyo kisu kazi. Mimi kama Nuru Okanga na jana nilikupigia makofi kwa kubomoa nyumba, bomoa zote. Mluya na Mjaluo wanasemanga hawana manyumba hapa Nairobi. So wewe bomoa, finance bill iwezi pita. Hiyo ikipita takunia State House mafi kubwa sana. Ile mafi ningekunia wiki moja, nitakunia siku moja. Hiyo finance bill ikipita. Wakina Oscar Sudi wanaongea kwa sababu wako na pesa kwa mfuko. Mimi sijaona mtu mjinga kama Oscar Sudi. Ati mtu mwingine anasema Oscar Sudi ni engineer. Engineer fake. Engineer kufoku makaratasi. Makaratasi Oscar Sudi ni hapa Riverbank. Hajasoma kama mimi. Hata mimi najua kuandika insha. Oscar Sudi hajui. Mimi najua kuandika insha. Mimi nilisema kama Oscar Sudi anajua Kizungu ama anajua kusoma, tuitwe Citizen tukae wawili na tunaongea Kizungu. Tunaongea Kizungu. Mambo ya Kiswahili hapana. Na kama ni Kiswahili, ni Kiswahili sanifu, sio ile ya Ukalenjin yake ile. Hujui Oscar Sudi hajui Kiswahili, hajui Kizungu, haujui kuandika insha, haujui kuandika jina yako. Na wewe ati mtu hajui kuandika jina yake, mtu hajui kuandika insha, ati ndio advisor wa president. Inji itaenda wapi? Mtu kama Kimani Ichung'wah hata mafi yake hajaitengeneza maji ya kukunywa hapa Nairobi, ati ndio advisor wa Ruto. Mtu kama Murkomen Tunajua historia yake ni mbaya. Mtu kama Farouk Kibet tunajua historia yake ni mbaya. Ati sisi watu wa Azimio tukiongea, Subaru ndio hiyo imefika mbio. Tuko tayari tuende ndani ili tutetee Wakenya. Moi alikuwepo akaenda, Kibaki akakuja nyumbani, Uhuru ndio huyu nyumbani. Hata huyo Ruto wenu mnaona ameanguka juu kutoka juu mbinguni akaingia chini, pia yeye itafika wakati wake ataenda nyumbani. Na Ruto ameenda Amerika kwa sababu Ruto aliweka mkataba na watu wa Amerika, mwanaume kwa mwanaume kuoana. Uhuru alikataa, hakuenda Amerika. Ruto akapitisha, ameenda Amerika. So guys, Wakenya, mimi kama Nuru Okanga niko nyuma yenu na bado nitaongea mpaka dakika ya mwisho. Kama ni kupigwa pingu, nipigwe pingu. Kama ni kufungwa maisha, nifungwe maisha, kwa sababu Administrator William Samoei Ruto is very confusion. Kila mahali ni wizi, kila mahali ni wizi. Saa hii mwisho nikimalizia, ID, Wakenya mjue, mkae mkijua ID, Ruto ametoa ID ina expire after 10 years, unapeleka 1000 unapewa ID. ID ndio nimeona tangu wakati wa Kenyatta, ID ati ina expire. Tangu lini ID ina expire? Tangu lini? Tangu lini ID ina expire? Tangu lini wewe Mkenya unatoa 300 kununua ID? Saa hii wa Somalia wanatoa 200,000 anapewa ID direct. Wasudanisi wamejaa kwa ofisi, enda Eastleigh. Wasomalia wamejaa, anakuja na 200,000 anapewa ID. Wewe Mkenya unaenda huku unasumbuliwa. Kwani sisi si wa Kenya?
Mwambie.
Sisi si wa Kenya? Bwana Ruto, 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 sijui ni nani anakuanga pilot wa Ruto, mimi sijui. Huyu mtu pilot wa Ruto unapewanga pesa ngapi? Nani anakuanga pilot wa huyu jamaa? Ni nani? Nani pilot? Nipate namba yake niongee na yeye.
0731.
Anifanyie venye nataka.
Nionee ya macho nikuambie.
Tupumzike.
Okanga.
Tuone tu moshi ikitoka juu. Nani pilot? Who is the pilot wa Ruto?
Nionee ya macho nitakuambia.
Pilot ni nani? Simunitajie pilot wa Ruto. Mwenye amempeleka huko sijui ameenda wapi sahi.
Andika namba yake ndio hii.
Kwani huyu pilot na mahali Ruto anaendanga, kwa nini hiyo inji isidunge huyu pilot shindano ya kulala after 3 hours akiwa kwa ndege alale? Eh? Ni nini inafanya hawa pilot? Ama siku moja hata asipodungwa shindano asinzie tu dakika 10 kule juu, tuone venye itafanya. Na Mungu unangojea nini kwa huyu jamaa? Watu wazuri wanaenda, watu wabaya wanabaki. Nimekasirika.